Karibu katika simulizi nzuri ya mapenzi ya kweli inayoitwa Nipende Tena. Simulizi hii imeandikwa na Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95 na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 404024. Ni sehemu ya 14 ya Nipende Tena. Sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Hadrati alikuwa yuko kijijini kwao Tanga Handeni. Mume wake Karimu amesitisha huduma zote, haijajulikana sababu ni nini. Hadrati aliamua kuwapigia simu rafiki zake wapenzi ambao aliwaacha Zanzibar. Rafiki yake huyo mmoja ambaye aliitwa Zulfa na mwingine aliitwa Husna. Kuna wakati hawakupokea simu yake, lakini baadaye walipokea simu yake na kumweleza maneno ya kejeli. Mmojawapo alisema kwamba babwe, wewe umetaka kuzaa na Mwarabu, mimi nakushauri ukasubiri kujifungua, kisha uje mwenyewe huku Zanzibar ujionee kile ambacho mumeo anakifanya. Ili kujua basi nini ambacho kinaendelea katika sehemu ya 14, nitegee sikio lako. Hapo sasa Hadrati hakuwa na cha kusema zaidi. Alikuwa mpole kama shilingi 100 na mdogo kama pilitoni. Roho ilimuuma sana kupata majibu ya kuumiza kutoka kwa rafiki zake wa karibu. Aliona kabisa dunia inamwelemea na kamwe hawezi kabisa kuvumilia majibu hayo. Alitamani kuvuka bahari na kwenda kisiwani huko ili kujua nini kilikuwa kinaendelea, lakini haikuwa rahisi hivyo. Roho ilimuuma sana, lakini mama yake alimsihi apunguze mawazo na sasa ajiandae kuwa mama wa mtoto atakayezaliwa.
Nitaweza vipi kupunguza mawazo? Hivi nitakuwa ni mama aina gani ambaye sina furaha kabisa huku duniani? Najua mwanangu, lakini dunia kiza kinene, unaweza kuumia bure, kumbe hakuna hata kitu kibaya. Ngoja tuamini tu kuwa yule ni mume wako wa ndoa. Hakuna chochote kibaya anachoweza kufanya juu yako. Hata akifanya, bora ujue kuwa bado wewe ni mke wake.
Mama yake alikuwa mtu wa kumfariji sana kwa kila kilichokuwa kinatokea kwenye maisha yake. Alikuwa akimpa sababu za kuendelea kutabasamu pale aliposhindwa kutabasamu. Ni upendo ulioje kwa mama mzazi. Alimweleza kuwa dunia ina mambo mengi yafurahishayo na yale yaletayo huzuni. Kwa kipindi hicho ni bora kukubaliana na ukweli kuwa hayo ni ya muda tu. Maisha yalikuwa magumu, lakini Hadrati aliyakubali yote. Muda huo ndicho kipindi alichomuomba sana Mungu kuwa ampe moyo wa uvumilivu na moyo wa subira. Hatimaye usiku wa manane, Hadrati alishikwa na tumbo la uchungu. Hadrati alikuwa akijinyonga nyonga na kusikia maumivu ya kila aina. Maumivu yalikuwa makali mno. Alipiga kelele, kelele zilizotosha kumwamsha mama yake ambaye alikuwa chumba cha pili. Wima wima walienda kumuona kwa haraka haraka. Walijua kabisa hali ilishakuwa tete. Walipiga simu kwa bodaboda aliyekuwa jirani. Kwa bahati nzuri, kijana huyo huwa yupo na anapatikana muda wote anapohitajika. Ni kijana ambaye alikuwa akipendwa sana kutokana na juhudi zake za kufanya kazi usiku na mchana. Hadrati alipandishwa kwenye bodaboda na kukimbizwa kwenye kituo cha afya. Kama kawaida, usiku huwa na mambo mengi, maana hawakumkuta mhudumu wa afya. Hii sasa ikawa changamoto kubwa kwa Hadrati ambaye alikuwa akigugumia kwa machungu.
Je, tufanye mpango wa kupeleka hospitali ya wilaya au kwa Kungwi?
Kwa Kungwi ni hatari sana, bora tu twende huko wilayani, dereva wa bodaboda alishauri.
Wilayani ni mbali sana, lakini kwa ajili ya afya ya mama na mtoto ni bora twende huko.
Mama mzazi wa Hadrati aliafiki wazo hilo.
Safari ikaanza kuelekea huko wilayani, safari ambayo ilikuwa ni umbali wa kilomita 18. Mama alimshika Hadrati, alikuwa akilia kama mtoto. Alimsihi ajikaze, asijinyongenyonge sana, maana anaweza kuanguka kwenye bodaboda. Walifanikiwa kufika salama na wakapokelewa na wauguzi waliokuwepo. Hadrati aliingizwa moja kwa moja kwenye wodi ya wazazi na alipewa huduma za mwanzo kumwezesha kujifungua. Walimwekea maji ya uchungu ili kumsaidia, lakini mpaka kesho yake alikuwa bado hajajifungua. Daktari alikuja kumwangalia na kusema kuwa mama huyo anatakiwa kujifungua kwa njia ya upasuaji kwa sababu njia yake ya uzazi inaonekana kukataa kufunguka. Hofu ikaongezeka baina ya waliompeleka, na jioni ya siku hiyo aliingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Mungu alimwekea mkono wake na hatimaye akajifungua salama mtoto wa kike. Mshike mshike ilikuwa hapo kwenye kulipa bili ya huduma walizopewa. Walimpigia simu Karimu, lakini ndio hivyo, alikuwa hapatikani na kuzidi kufanya mambo kuwa magumu. Waliwapigia marafiki zake, yaani Zulfa pamoja na Husna, lakini na wao hawakutoa ushirikiano wa aina yoyote ile. Mama yake ilimlazimu kuuza baadhi ya mifugo na kumlipia bili ya hospitali. Aliruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani. Alifika salama na maisha yakaendelea, huku bado akiuguza kidonda cha moyo kwa jinsi mumewe alivyokuwa akimfanyia bila hata ya huruma. Ilimuuma sana na alitamani hata kupanda gari na kichanga hicho ili kwenda tu Zanzibar kujua nini kilikuwa kimetokea. Mama yake alimsihi kuwa asubiri kwa muda wa siku 40 na mtoto akishatolewa nje basi ndo aende huko Unguja Ungujani. Maisha yalikuwa magumu sana kwa siku hizo 40. Hadrati alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Siku ya 45 tangu ajifungue mtoto iliwadia, na siku hiyo alipanda boti na kuelekea Zanzibar. Siku hiyo hakutoa hata taarifa, yaani aliamua kufanya ziara ya kushtukiza. Siku hiyo ilikuwa ni weekend, siku ambayo huwa hawafungui biashara. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na aliamua kufika usiku. Kwa kuwa alikuwa na hasira sana juu ya ukimya wa mumewe, ndo maana aliamua kufika bila kutoa taarifa. Alifika kwenye nyumba waliokuwa wakiishi na kuingia. Bahati nzuri geti halikufungwa. Aliingia kimya kimya na alikaribishwa na mlio wa sauti ya taarifa ya habari ya saa 2. Sebuleni kulikuwa pametulia sana na hakukuonesha kuwa kulikuwa na watu. Meza ilikuwa imechafuka kwa matunda na pia kulikuwa na kanga mbili. Kwa mbali alisikia mziki laini uliokuwa ukitokea chumbani kwake. Alitoa mizigo yake na kuamua kwenda kwenye chumba cha wale wadada. Alipiga hatua za ukimya huku akijaribu kuvuta taswira ya kwamba watajisikiaje pale watakapomuona. Ilikuwa ni ujasiri wake na aliamua kuanza na hao, maana alishaanza kuhisi huenda hao ndiyo maadui wake wakubwa huku duniani. Huko nako alikuta mlango upo wazi, hivyo aliamua kuingia. Nako palikuwa kimya tu, na zaidi kitanda kilikuwa vululu vululu, huku pembezoni kukiwa na chupa kubwa ya waini na glasi mbili za waini. Alisoma yale maelezo na kuelewa kuwa ilikuwa ni kinywaji chenye kilevi. Kwa hiyo wameanza kunywa na pombe. Alijiuliza maswali hayo. Alafu glasi zipo mbili, hiyo inamaanisha wote wawili wamekunywa. Alitoka Huku akizidi kupandwa na hasira. Moyoni mwake aliwaza kuwa kweli kunguru hafugiki. Kwa hasira ilimlazimu kwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake na mumewe. Alianza kukaribishwa na miguno ya mahaba. Alishangaa na kuhisi labda ni moja ya miziki laini iliyokuwa ikitoka, au mume wangu amerudia mchezo wake wa kuangalia filamu za ngono. Aliwaza hivyo huku akizidi kusogea. Kila hatua aliyokuwa akipiga ndivyo aligugumia kwa sauti ya msichana zilizotoka kwenye chumba hicho kwa upagavu wa huba. Masikio yalimsimama Hadrati na macho aliyatoa. Alijaribu kuyaelekeza mbele ili kuona kilichokuwa kinajiri. Ilikuwa ni vigumu kwa yeye kuona kilichokuwa kinajiri mpaka hapo alipofungua panzia. Mwanga hafifu wa taa ulitosha kumuonesha kila kilichokuwa kikiendelea ndani. Hakuweza tena kuangalia zaidi, alijikuta nguvu zikimuishia na kudondoka chini, ili hali akiwa amemshika mtoto. Sauti ya maumivu aliyoitoa mtoto mchanga ilitosha kabisa kuwafanya waliokuwa ndani kushtuka na kumkimbilia. Walimtingisha tingisha, lakini hakutikisika. Wote walipagawa na wasijue nini cha kufanya. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu ya 12 wa simulizi hii itwayo Nipende Tena, simulizi ya kweli iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abraham Mapenzi. Nini kitaendelea? Hadrati ameaga dunia ama mtoto ndiye ameaga dunia? Na je, mumewe alikuwa na nani na wanafanya nini? Basi kujua nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Nipende Tena, jiunge nami mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.